Shagi siku moja. Ubunifu, ukiangalia wabunifu wote walipoanza kufanya kazi ya ubunifu, ukifuatilia historia zao unashangaa walivyoanza tofauti na tulipo sasa hivi.
Oh yes. Okay.
Ina take time, kwa sio kitu rahisi ukienda studio eti kazi umalize muda huo huo.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho labda kama wewe umekremisha, umefundishwa, umekopishwa, lakini kwa mtu ambaye anatengeneza kitu ambacho hakipo anahitaji umpe muda.
Okay. Ndio. Ndio. Okay, sawa.
Yes.
Na ulipokuwa umefungua production, naamini producers uliofanya nao kazi lazima kuna neno wamekwambia ama unaona vitu vinaendelea, comment na vitu kadha wa kadha. Watu wamefurahishwa wewe kuwa na production yako. Naona kama umekaba maeneo yote, watu wanakosa hela.
Kuna watu ambao wamefurahishwa, lakini kuna watu ambao wanapambana usiku na mchana hiyo kazi nishinde, lakini kwa jinsi nilivyo na kwa huyu Mungu ambaye niko naye huwa sishindwagi na sirudiki nyuma kwa maneno yoyote.
Okay. Sawa sawa. Hey. Ndio. Okay. Oh yes.
Wako watu wanaofurahia kwa sababu wanapata sasa kazi kwa wakati.
Okay.
Nikikumbuka huko nyuma kwamba Mwasabwite hatukusikii, ingawa sasa hivi waliokuwa wanasema hatukusikii, nimegundua kwamba walikuwa wanafiki tu, hawasemi tunakuona sasa hivi, wamenyamaza tu kimya, hata wasemi Mwasabwite tunakuona, lakini kipindi watuone walikuwa tunasema hatukuoni, mbona kimya, lakini sasa hivi wanatuona, wamenyamaza kimya kana kwamba watuoni.
Yeah. Ni nini? Okay. Oh yes. Ndio. Okay.
Nashukuru Mungu kuna watu wanaofurahia, lakini wako watu ambao wanaona nimekuja kuwapokonya tonge mdomoni, lakini hakuna namna, inabidi wazoee.
Ndio. Okay. Oh yes. Sawa, kwenye production yako wewe ni shughuli za Mwasabwite tu ama mwimbaji mwingine akihitaji umsaidie production unaweza kufanya naye?
Ninafanya na mtu anayetaka nimfanyie, lakini huwa silazimishi na huwa situmiagi nguvu sana, kwa sababu kazi zangu zenyewe tu ninakosa muda wa kuzifanya.
Okay. Okay, sawa sawa.
Kwa yule ambaye anataka tufanye kazi, nafanya naye kazi na nimhakikishie tu kwamba ninafanya kazi ambayo itakuwa bora, lakini pia yenye upako wa kimungu ambayo imetoka kwenye madhabahu ya mtu ambaye anajua nini maana ya Mungu na nini maana ya nyimbo za Injili.
Ndio. Oh yes. Amen. Okay. Sawa, Mwasabwite, karibu kila wiki unaachia kazi.
Kabisa.
Hii kitu ina maana gani?
Na nadhani pia bado spidi sio nzuri sana,
Sio nzuri. Yaani katika hii tunachokiona bado sio nzuri sana.
bado siko kwenye ile spidi ninayotaka.
Kwa nini imekuwa bumper to bumper?
Niko na nyimbo nyingi. Mfano sasa hivi naongea na wewe niko na nyimbo pale studio zaidi ya 30.
Okay. Okay.
Sasa hizi na kila siku na uwezo wa kutunga nyimbo mpya. Sasa hizi utaziachia lini?
Sawa sawa. Hapo sasa.
Utaziachia lini? Na ukiangalia sehemu ambako tunapeleka hizi nyimbo tuko wengi, maelfu ya nyimbo yanaachiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa tofauti na zamani tulikuwa wachache kiasi kwamba ukiachia leo watu watasubiri mpaka siku ngapi. Ukiachia wewe saa hii ujue kuna watu 200 wanaachia nyimbo mpya.
Okay, sawa.
Yes.
Na katika miaka yako yote ambayo umekaa kwenye muziki, kuna watu wanakodolea macho huduma yako kwa maana ya kuona pia ukirekodi live kama ambavyo tunavyoona kina Paul Clement, kina Bella Kombo, Agape Gospel Band. Mwasabwite hatukuoni huku, labda ni nini?
Kwani wao kwa nini siwaoni wakirekodi playback?
Poa na rekodi playback, wanachanganya na rekodi playback.
Basi kila mtu na namna ambavyo anaona na anasukumu.
Okay.
Hatushindwi kurekodi live kwa sababu before ya hivi vitu tumeimba sana Sunday school, tena tulikuwa tunaimba na ngoma na makofi.
Oh yes. Hiyo ndo live recording Sunday school.
Ehe, tumeimba sana hizi live hizi, eh?
Okay, sawa sawa.
Na sio live recordings ambazo mtu anarekodi alafu nazikuta YouTube rekodi na miaka 5. Sasa hii ni live au ni recorded?
Simerekodiwa live Mwasabwite?
Issue sio kurekodiwa live. Kitu live maana yake ukione papo kwa papo.
Okay.
Ikishakaa maana yake hiyo sio live tena.
Kwa hiyo mimi nikirekodi live imeisha.
Live hiyo location.
Ah, location ya live. Ah, okay.
Lakini huwezi kusema huu wimbo wa live ni location ya live.
Aha.
Lakini pia sio live kwa sababu watu wakirekodi live wanaenda kwenye mastudio.
Kwa hiyo hiki tunachokiona sio live.
Wanaenda kwenye sio live hii.
Oh.
Wakisha rekodi hapo lazima producer kakae afanye mixing, apangilie vizuri.
Okay.
Tofauti yake sisi na wao ni kwamba wao wanarekodia ukumbini, ndio location yao, lakini sio live.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Okay.
Mpaka wimbo utoke lazima uende studio kwanza, kuna vitu virekebishwe.
Okay. Ndio.
Sasa hiyo sio live. Live ni kitu ambacho nakiona hapo hapo, baada ya hapo kioni tena, lakini ukikiona hiyo ni recorded tena.
Sawa sawa. Okay. Sawa.
Yes.
Hicho hicho ambacho wanakifanya wengine, una mpango wa kukifanya?
Sasa mpaka uelewe kwamba wewe unakionaje.
Okay. Wewe sasa hivi unakionaje?
Unakionaje kwamba mimi sina mpango sasa hivi. Labda kama mtu ambaye anataka nifanye Magupa, alipie kila kitu, anilipe pia ninapokwenda kufanya mazoezi.
Yaani shughuli yako wewe ulipwe.
Anilipe, yes.
Live recording yako ulipwe wewe.
Sasa tunataka nini?
Ah, wewe si ndio umeandaa?
Sasa si mtu kuna mtu anatamani niimbe live.
Ah, mimi naamini watu wengi wanapenda. We una mashabiki wengi.
Na Biblia inasema hivi.
Hao mashabiki wako ni wa location tu.
Yes.
Yes, na nashukuru Mungu wanapenda. Na watu wa playback ndio watu ambao ukiangalia kwenye top 100 wako pale.